Pedro Goncalves, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, ashusha baraa jingine ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili. Tangu kocha huyu aweze kutua ndani ya klabu hiyo ya Yanga, amekuwa na mwenendo mzuri wa upatikanaji wa matokeo ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga, lakini pia hata namna ambavyo kikosi cha klabu ya Yanga kiuchezaji jinsi kilivyoweza kubadilika, wote tumeweza kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chini ya kocha Pedro Goncalves na kile kikosi chini ya kocha Romain Folz. Sasa kocha huyu Pedro Goncalves ana baraa lake jingine anataka aje aliongezee ndani ya klabu ya Yanga, hususani kwenye dirisha dogo la usajili. Kuna bonge moja la mshambuliaji ambaye klabu ya Yanga wanahitajika wamshushe kwa maelekezo ya kocha Pedro Goncalves. Sasa ni mchezaji gani huyu ambaye kocha huyo Pedro ameweza kumpendekeza katika uongozi wa klabu ya Yanga ili aweze kuletewa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili? Majina yote na CV zake mchezaji huyu nitakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla sijakusogezea ni mchezaji gani na CV zake, nikukumbushe mwana michezo wangu, kama hii ndiyo time yako ya kwanza unajoini nasi hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Vibe TV, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa kwanza ambaye unajipatia taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari wewe umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende pamoja tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya balaa zito ambalo kocha Pedro Goncalves ameweza kuliandaa na kuja kutua kwenye dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Bwana, taarifa zinaeleza ya kwamba kocha huyu mpya wa klabu ya Yanga, kocha Pedro Goncalves, ameweza kuambia viongozi wake wa klabu hiyo ya Yanga waweze kumletea mshambuliaji hatari raia wa Angola Laurindo Dison Maria mwenye umri wa miaka 25 na kama anavyofahamika kwa jina lake la utani pale nchini kwao Angola Radepu. Huyu ni miongoni mwa washambuliaji hatari kweli kweli ambao unaweza kusema endapo klabu ya Yanga atafanikiwa kumshusha ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga atakuja kuongeza nguvu na kutia mafanikio makubwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Mchezaji huyu Depu amewahi kupita kwenye vilabu mbali mbali, lakini pia amewahi kuwa chini ya kocha mkuu Pedro Goncalves kwenye ile michuano ya COSAFA ambapo kocha Pedro alikuwepo ni kocha mkuu wa taifa la Angola. Hivyo ubora wake na uwezo wake kocha Pedro anauelewa vizuri, ndio maana akapendekeza jina lake viongozi wa klabu ya Yanga waweze kulifuatilia kiundani ili aweze kumshusha mchezaji huyu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Sasa hata hivyo mchezaji huyu si haba, ni miongoni mwa wachezaji hatari kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwelikweli, hususani katika lile eneo la kulifumania nyavu. Huyu ni mchezaji anayekipiga kwenye timu ya RS Radomiak ya pale nchini Poland, ambapo kwa sasa hivi yupo huko, na huyu alikwishawahi kuwa top scorer wa mashindano ya COSAFA mnamo mwaka 2025 yaliyofanyika pale Afrika ya Kusini, na ni MVP wa mashindano hayo. Hivyo ubora wake na uwezo wake si haba mpaka mchezaji kuibuka MVP na top scorer wa michuano ya COSAFA. Kwenye michuano hiyo aliweza kufunga takriban mabao 9 aloisaidia taifa la Angola kutoa taji hilo kwa mara ya pili mara baada Ya kutoa kwa mara yake ya kwanza msimu wa nyuma yake. Hivyo naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao hatari, na ubora wote huu ambao mchezaji huyu amekuwa akiuonyesha anapokuwa na timu yake ya taifa ilikuwa inanolewa chini ya kocha Pedro Goncalves ambaye kwa sasa hivi ndiye kocha mkuu wa klabu ya Yanga na ndiye kocha ambaye anamhitaji mchezaji huyu aweze kuletewa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Ujio wake ndani ya klabu hiyo ya Yanga unaweza ukatoa challenge kubwa kwa washambuliaji ambao wapo sasa hivi ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Kama ninavyofahamu, klabu ya Yanga kwa sasa hivi naweza kusema wana washambuliaji wawili, ukimtoa Clement Mzize ambaye anauguza majeraha yake, mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, lakini pia mshambuliaji Andy Boyeli. Washambuliaji hao wote wawili wanaonekana kutoweza kudeliver kile ambacho kocha Pedro anakihitaji wanapokuwa uwanjani. Ndio maana ameweza kuagiza ama kuomba uongozi wa klabu ya Yanga wamletee mshambuliaji huyu mwenye uwezo mkubwa na huo acheki na nyavu anapokuwa eneo la 18. Ujio wake unaweza ukatoa challenge kubwa kwa mchezaji kama Prince Dube, lakini pia mchezaji kama Andy Boyeli, na wao kuweza kuimarisha viwango vyao ili waweze kupigania namba ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari na ni miongoni mwa washambuliaji wenye uwezo mkubwa kweli kweli ambaye kocha Pedro Goncalves anamhitaji katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Lakini pia tukiendelea kusalia hapo hapo katika tetesi za usajili ambazo zinazidi kuhappen hususani kuelekea kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili mnamo Januari, inaelezwa ya kwamba jina la mchezaji Zito Mungoba, raia wa pale nchini DR Congo mwenye umri wa miaka 23, nao pia linatajwa kuja kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Wenyewe mashabiki wa timu ya AS Vita ambayo mchezaji huyu ndio anaitumikia kwa sasa hivi wamekwisha weza kumtabiria kwamba huyu ndiye MVP wa ligi ya pale nchini DR Congo. Jezi anayovalia mgongoni jezi nambari 6, ana vitu vya Gaucho kabisa, anaweza kusema hivyo. Kumuona Gaucho basi jua umeona mchezaji huyu hapa Zito Mungomba, kwa sababu mikimbio yake, uwezo wake anapokuwa uwanjani ni kama Gaucho kabisa. Kwa hiyo endapo mchezaji huyu atakuja kutoka kwenye kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, na yeye pia atakuja kuongeza nguvu, na maskauti wa klabu ya Yanga wanapambania hili kuhakikisha nyota huyu anatua katika kikosi cha klabu ya Yanga ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la kikosi hicho. Mimi ningona kusogezea hayo machache kati ya mengi ambayo yameweza kutufikia hapa mezani kwetu Bongo Vibe TV, lakini pia huu ni wakati wako sahihi wa kutuambia maoni yako na mtazamo wako kupitia sehemu ya comment. Wewe dondosha comment yako hapo chini, sisi tutachati na wewe kupitia hapo. Bila kusahau mwanamchezo wangu, jambo la muhimu, hakikisha una like, una share video yetu, bila kusahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa mtu wa kwanza na utapata kila aina ya